Kwa kunipa na mimi nafasi ya kuchangia majukumu au kazi za kamati hizi mbili zilizopo mbele yetu. Awali ya yote, nichukue fursa hii kuwashukuru sana wenye viti wa kamati zote mbili kwa jinsi walivyotuwasilishia kwa ufasaha sana kazi zao, lakini pili, kutuelezea changamoto na namna bora ya kuondokana na zile changamoto ili bunge lako tukufu lipate fursa nzuri ya kuishauri serikali. Katika mnajili wa kuchangia hoja yangu ya leo, itoshe tu niongee mambo mawili ambayo haya mambo mawili yanatokana na mjadala wetu wa leo, lakini vile vile katika kuwekana sawa ili kama kuna jambo linapotosha humu ndani wote tulielewe. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna mijadala imeendelea humu ndani ikielezea separation of power, ikielezea good governance, ikielezea uhuru wa hii mihimili mitatu na ikielezea majukumu ya hii mihimili mitatu. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi kama bunge tunapata fursa ya kufanya kazi zetu kwa ibara ya 63, 62, 63 na kuendelea ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini unaposema mgawanyo wa kimajukumu wa hii mihimili mitatu, kama msemaji aliyepita Mheshimiwa Salome Makamba aliposema separations of power, alafu akaiacha hewani. Separation of power haimaanishi hii mihimili mitatu ifanye kazi kwa kujitegemea. Ndio kwa maana kuna kitu kinaongezeka, separations of power, checks and balance, ikimaanisha the three pillars should work independent, lakini katika kufanya kazi kule pamoja inategemeana. Ndio kwa maana kunakuwa na checks and balance. Labda kidogo kwa manufaa ya watu ambao hawakuwahi kumsoma Montesquieu, hawakuwahi kumsoma Jean-Jacques Rousseau, hebu tuwasaidie kidogo waweze kujua. Huu msingi wa separation of power unatokana na maandiko aliyowahi kuyaandika Baron de Montesquieu. Huyu ni mwanafalsafa wa Kifaransa kwenye kitabu chake cha The Spirit of Law cha mwaka 1748. Katika kuelezea alisema tunapaswa kuwa na mfumo ambao kila organ inajitegemea ili kuepusha fusions of power kwenda kwa entity moja. Maana yake alikuwa anapinga kipindi kile mifumo ya aristocracy, alikuwa anapinga mifumo ya kimonarch, alikuwa anapinga mifumo ya autocracy. Sasa katika kuweka hivi ndio sisi hapa tunakuwa tunatunga sheria. Sasa nikamshangaa sana ukiunganisha hoja ya Salome na ya Mheshimiwa Kubenea zinakuja kukutana. Kubenea anasema sisi tutunge sheria. Tukishatunga sheria hatuwezi tena sisi tukatafsiri sheria, hatuwezi sisi tena tukaenforce law. Ndio kwa maana tuna maeneo yetu sisi lazima tuishie. Ndio kwa maana kuna msemo wa Kilatini unaosimamia hilo unasema trias politica principium, ukimaanisha the separation of power, checks and balance. Hii mifumo lazima ifanye kazi kwa kutegemeana. Huwezi ukawa na mahakama isiyokuwa na aliyeanzisha shtaka, yani executive katika maana ya polisi. Huwezi ukawa na mtafsiri wa sheria bila kuwa na mtu aliyetunga sheria. Hawa watu wote wanafanya kazi kwa kushirikiana. Kikubwa zaidi kinachonishangaza, sikutegemea kama hii ingekuwa kweli ajenda ya kujadiliwa kwenye nyumba hii. Siku ya shughuli ya wanasheria, mwanasheria amemwalika polisi. Mwanasheria kwa hiari yake mwenyewe ameamua kumwalika mgeni rasmi awe mkuu wa mkoa au mkuu wa wilaya au mtu mwingine yeyote. Tatizo liko wapi? Hivi kweli ukiweka red carpet pale Ukaweka majaji ukamweka na mkuu wa mkoa, maana yake kweli mkuu wa mkoa ni mkubwa kuliko jaji au jaji mkuu kuliko mkuu wa mkoa? Zile ni context. Ile ni shughuli kama shughuli nyingine, ina taratibu zake, haiingilii mamlaka ya jaji kama jaji
Taarifa mwenyekiti. Taarifa mwenyekiti.
na wala hayaingilii mamlaka ya mkuu wa mkoa kama mkuu wa mkoa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilichotaka kusema hapa kwa kwanza hii mifano ya nyuma, hii mihimili mitatu inafanya kazi kwa kutegemeana sana. Bunge lako tukufu lisiwe sehemu ya kuwafarakanisha kwa kuweka chuki, nani mkubwa nani mdogo, hoja ambazo hazitusaidii. Ni vema tujielekeze kwenye kuifanya hii mihimili ifanye kazi zake kwa ufasaha. Wenye viti wa kamati wameelezea hapa changamoto zao, tuwasaidie kwenye kutatua changamoto ili kazi zao ziwe nzuri. Jambo la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niongee kidogo kwenye mobile court. Mimi ni mjumbe wa kamati ya katiba na sheria na Mheshimiwa Kubenea ni mjumbe mwenzangu, wote tulikuwa kwenye kikao. Sielewi amefanya kwa makusudi kwa kutaka kupotosha au hajui maana ya mobile court. Ukisoma ripoti ya UNDP kuhusu mahakama zinazotembea, ripoti iliyofanyia kazi Sierra Leone, Democratic Republic of Congo na Somalia, inaeleza mobile court au Kiswahili mahakama inayotembea. Mobile courts are defined as the formal courts that conduct proceedings in location other than their home offices, usually in remote areas where no justice service are available. Hapa anachotaka kuongelea mobile court si lile gari. Mobile court ni kwamba zile huduma zinatoka mahakamani tulivyozoea kuziona, zinakwenda sehemu nyingine, zinaweza zikawa kwenye bajaji zikamfikisha mahakimu na timu yake wakafanya kazi yake kule, au akatumia mfumo mwingine wote wa kufika kule. Kama mnakumbuka scenario kama hii iliwahi kutokea kipindi cha genocide Rwanda. Walikuwa na koti zao zilikuwa zinaitwa gacaca, ambayo watu walikuwa wanatoka wanakwenda maeneo ambapo watu hawajapata huduma, na kwa sababu mahakama zilikuwa zina msongamano sana wa watu na seli zilikuwa zimejaa, wakalazimika kutafuta mechanism ya kutatua matatizo. Mobile courts, labda kwa lugha nyingine tunaweza tu tukasema kuna hizi mobile banks mnaziona eh? Au mobile clinic. Haimaanishi kuwa lile gari, unaweza ukatumia chombo chochote
Asante kwa mchango mzuri. Ya pili, Mheshimiwa Mliga.
Naunga mkono hoja.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi kidogo nilikuwa nataka nianze kwa historia. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika ukuaji wa lugha matendo huzaa nomino. Mheshimiwa Mwenyekiti, enzi hizo wakati mimi niko mdogo kulikuwa kuna mwanamuziki mmoja anaitwa Mbaraka Mwinshehe na mwingine alikuwa anaitwa Juma Kilaza. Mheshimiwa Mwenyekiti, Juma Kilaza alikuwa ni mtu mwenye majigambo sana. Yaani kila kitu anajua, anajifanya anajua kuimba mziki. Sasa wakasema tukate mzizi wa fitina, wakaweka pambano. Baada ya kuweka pambano la mziki, Mbaraka Mwinshehe akaonyesha shamla shamla zake, Juma Kilaza akaonyesha udhaifu wake. Kuanzia siku hiyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, mtu yoyote ambaye hajui alikuwa anaitwa Kilaza. Mheshimiwa Mwenyekiti, vivyo hivyo miaka ya nyuma wakati niko mdogo, ubunge jimbo la Temeke, kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Lamwai na mwingine alikuwa anaitwa Kihio. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakagombea. Baada ya kugombea, Mheshimiwa Kihio aliweka vyeti feki. Lamwai akaenda mahakamani kuweka pingamizi. Baada ya kuthibitisha yule mtu kuwa vile vyeti alifoji, akang'olewa ubunge. Kwa hiyo tangu siku hiyo mtu ambaye hajasoma alikuwa anaitwa Kihio. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nirudi sasa hivi. Mheshimiwa Mwenyekiti, Rais wa TFF juzi alisema, kwa sababu katika nchi yetu ameshaonekana mtu mbishi sana ambaye anajifanya anajua sana lakini hajui, hakubali chochote.
Akatoa mfano wa Mheshimiwa Tundu Lissu, akasema kuwa msilete Tundu Lissu kwa sababu ya matendo yake. Huo ndio ukuaji wa lugha, haizuiliwi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze sasa. Mheshimiwa Mwenyekiti, jana ilizuka mijadala miwili humu ndani. Mwisho alimalizia Mheshimiwa Joseph Selasini kwa kuomba Mheshimiwa Rais aingilie kati swala la Mheshimiwa Mbowe na Mheshimiwa Esther Matiko. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nimwambie rais wangu, mi bado kijana mdogo sana, asije akaingia kwenye huu mtego hata wakimfata kwa kuburuza magoti. Mheshimiwa Mwenyekiti, Chadema ndio wamekuwa wakizunguka dunia nzima kusema rais hafati katiba.
Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Kwa hiyo namuomba Mheshimiwa Rais, hawa ndio wanaozunguka dunia nzima kusema.
Kuhusu taratibu.
Mheshimiwa Mliga, wewe sema tunafuta jina la Selasini, tuendelee.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Aliyosema hayo ni mtu mwingine.
Basi ili alizike na lifuta hilo jina la Mheshimiwa Selasini, lakini message umefika. Kwa hiyo namuomba Mheshimiwa Rais asije akaingia kwenye huo mtego, kwa sababu hawa ndio wanaozunguka dunia nzima kusema rais wetu hafati katiba, hafati sheria, hafati kanuni za nchi, hafati taratibu, hafati, yeye ni dikteta. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la tatu nataka nizungumze. Kuna kitu sasa hivi watu wanazunguka duniani wanasema Tanzania hakuna freedom of expression. Mheshimiwa Mwenyekiti, wote ni mashahidi. Tanzania ni miongoni mwa nchi zenye vyombo vingi vya habari katika bara la Afrika. Tanzania ina magazeti 216 yakiwemo ya Chadema. Mheshimiwa Mwenyekiti, nchi yetu ina redio 158. Mheshimiwa Mwenyekiti, nchi yetu ina TV 34 na hazijawekewa maudhui ya kuandika. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna online TV 224, tuna blogs zaidi ya 60. Mheshimiwa Mwenyekiti, hivi vyote vinafanya kazi bila ya kufuatiliwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuthibitisha hilo, tuambiwe ni mwandishi wa habari gani sasa hivi yuko jela kama hakuna freedom of expression. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna mchora katuni mmoja anaitwa Masudi. Kwa katuni anazomchora Mheshimiwa Rais, ningekuwa mimi nisingemwacha. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini yote haya yameruhusiwa, watu wanafanya, lakini watu leo wanazunguka dunia nzima wanasema Tanzania hakuna freedom of expression. Mheshimiwa Mwenyekiti, nchi wanayoitolea mfano, kwa mfano mwenzetu mmoja yuko Marekani. Hiyo nchi ya Marekani kuna huru, lakini wanaweka mipaka, hata hiyo freedom of expression. Mheshimiwa Mwenyekiti, Marekani freedom of expression ipo, lakini usije ukaongopa, usije ukamdhalilisha mtu, usije ukamsingizia mtu kitu, usije ukavuruga usalama wa nchi. Na kwa kuthibitisha hilo, kuna mtu mmoja anaitwa Edward Snowden, waulize Marekani kwa nini wanamtafuta yule pale. Mheshimiwa Mwenyekiti, nirudi kwa upande wa mahakama. Mheshimiwa Mwenyekiti, najiuliza mahakimu wanafanya kazi kubwa kweli kweli, wanafanya maamuzi magumu. Hivi kwa nini hakimu hapewi ulinzi, OCD anapewa ulinzi? OCD ambaye kazi yake kukamata tu mtu, lakini hakimu kazi yake kumhukumu mtu aozee jela au anyonge. Kwa nini apewe ulinzi? Mahakimu naomba wapewe ulinzi kwa sababu wanafanya kazi katika mazingira magumu. Mheshimiwa Mwenyekiti, la mwisho, leo umezuka mjadala mwingine humu. Watu wanataka wafungwa waruhusiwe kufanya matendo ya ndoa na haki zao. Mheshimiwa Mwenyekiti, wafungwa wana haki nyingi sana na ndio maana wameitwa wafungwa. Lakini sasa tukianza kuwawekea huru, manake tendo la ndoa ndio tendo zito kuliko yote duniani. Mheshimiwa Mwenyekiti, wanaume sisi tunakuwa majambazi, tunaenda kuiba hela, tunapokea rushwa ili tufanikiwe kupata hilo tendo kirahisi. Leo hii mfungwa ambaye amefungiwa gerezani anaambiwa aruhusiwe kufanya tendo la ndoa na mke wake au na mume wake. Mheshimiwa Mwenyekiti, hilo swala halikubaliki. Sisi ndio tutakuwa wa kwanza katika nchi zenye demokrasia duniani. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja.
Asante Mheshimiwa Waitara, dakika 7.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana.
Jiandae Mheshimiwa Anthony Mavunde.